Aende asiende? Mumeamua Sultan Hamud? Mumeamua? Kiongozi wenu ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Muko nyuma yake kwa chama ya Wiper. Mumetupatia tutembee na yeye Kenya, tukatafuta serikali pamoja, na sisi tumesikizana. Wale viongozi wote tutaungana na tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na huyu Kasongo. Mungetaka tukae pamoja? Tukae pamoja. Na huyu Kasongo unajua ametubeba ufala hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima. Anatuma mtu ya Soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya Soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau hana madharau? Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Mtajiandikisha kura? Mtajiandikisha kura? Si unajua nyinyi na sisi ni makazins. Makazin hai.